Kwa mengi, subscribe tafadhali.
DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2022. Hujambo msikilizaji popote pale ulipo na karibu katika matangazo ya asubuhi. Jina langu ni Saumu Njama.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Ukraine na Urusi zasitisha mazungumzo ya kumaliza vita wakati mzozo ukizuka kuhusu kubadilishana wafungwa. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita yatuma wapelelezi wake nchini Ukraine. Na Rais Biden wa Marekani alaani mashambulizi yanayochochewa na ubaguzi wa rangi na chuki. Habari kamili. Kiev. Ukraine na Urusi zimesitisha mazungumzo ya kumaliza vita wakati mzozo ukizuka kuhusu uwezekano wa kubadilishana wafungwa katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Mjumbe mkuu wa Ukraine Mikhailo Podolyak amesema hatua zisingepigwa katika mazungumzo hayo kama Urusi haitaki kuitambua hali ilivyo kwenye uwanja wa mapambano. Amesema madai ya Urusi kuwa inapambana na Unazi nchini Ukraine hayana msingi wowote. Ameongeza kuwa mpango wa kusitishwa mapigano unaweza kujadiliwa kama tu wanajeshi wa Urusi wataondoka nchini humo na maeneo yote yaliyokamatwa yakombolewe kikamilifu. Naibu waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Andrei Rudenko alisema mazungumzo hayo hayatoendelea kwa sababu Ukraine imejiondoa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alizungumza jana kwa njia ya simu na Rais Volodymyr Zelensky. Walikubaliana kuwa suluhisho la mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Ukraine na Urusi ni muhimu ili kumaliza vita hivyo. The Hague. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC imeituma timu ya maafisa 42 nchini Ukraine kuchunguza tuhuma za uhalifu wa kivita tangu Urusi ilipovamia Februari 24 mwaka huu. Mahakama hiyo imesema hicho ndio kikosi kikubwa cha maafisa kuwahi kutumwa katika historia yake. Mwendesha mashtaka mkuu wa ICC Karim Khan amesema timu hiyo itahakikisha kuwa ushahidi unakusanywa katika njia ambayo inaweza kusaidia kutumiwa mahakamani katika siku za usoni. Timu hiyo inajumuisha wapelelezi, wataalam wa kukusanya ushahidi na maafisa wasaidizi na watashirikiana na mamlaka za Ukraine. ICC ilitangaza kuanzisha uchunguzi kuhusu madai ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu siku 4 tu baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Buffalo. Rais Joe Biden wa Marekani amekemea kile alichokiita kuwa ni sumu ya itikadi kali ya watu weupe iliyosababisha mauaji ya watu wengi waliofyatuliwa risasi mjini Buffalo, New York. Biden amesema ubaguzi wa rangi unachochewa kwa manufaa ya kisiasa. Akizungumza katika mji ambako vijana wa kizungu wanatuhumiwa kwa kuwaua Wamarekani weusi 10 madukani, Biden amesema kilichotokea ni ugaidi wa ndani. Mapema jana, rais wa Marekani mkewe Jill Biden waliweka shada la maua nje ya duka kubwa ambako mauaji hayo yalitokea. Kisha akafanya mikutano ya faragha na jamaa za wahanga wa maskofu. Polisi imesema mshukiwa Payton Gendron mwenye umri wa miaka 18 alipanga shambulio hilo la Joe Biden kwa kuamuru kupelekwa tena kwa wanajeshi wa Marekani katika taifa hilo la upembe wa Afrika ili kupambana na kundi la wanamgambo wa Al-Shabab. Rais Mohamud ambaye alishinda uchaguzi wa Jumapili uliocheleweshwa kwa muda mrefu amesema Marekani siku zote imekuwa mshirika wa kutegemewa katika azma ya Somalia kuleta utulivu na kupambana na ugaidi. Hatua ya Biden ya kuwapeleka tena Somalia wanajeshi wa Marekani na ibatilisha amri ya mtangulizi wake Donald Trump ambaye aliwaondoa Somalia karibu wanajeshi wote wa Marekani waliokuwa Somalia. Afisa mwandamizi wa Marekani amesema askari wasiozidi 500 ndio wamepelekwa nchini Somalia. Juba. Watu 28 wameuawa wakati wa jaribio la wizi wa mifugo nchini Sudan Kusini. Mashambulizi hayo yametokea katika eneo la Ler la jimbo la kaskazini la Unity. Kamishna wa kaunti ya Ler, Stephen Taker, amesema washambuliaji walikuwa ni vijana kutoka kaunti jirani za Mayendit na Ngok. Kamishna huyo amesema wavamizi 18 walifariki dunia. Watu 10